Organic farming ni kilimo ambacho kwamba cha asili, yani kile kilimo cha asili ambao watu wanabezi katika kutumia mbolea za asili, wanabezi katika kutumia zile mbegu za asili, wanabezi kuchakata kwa asili, yani hawadili na genetic modification wala pia vile hawadili na kutohoa kitu chochote katika nini, katika uasili wake. Ukiangalia mazingira pia, kwa hiyo imekuwa ni vizuri zaidi jambo hili kuonekana kwa sababu imekuwa katika utunzaji wa nini, wa mazingira. Sababu leo hii tunalia mvua hakuna na nini, lakini waharibifu wa kwanza wa mazingira ni sisi wenyewe, ndio tunapelekea mabadiliko ya tabia nchi. Sasa katika swala kama hili la kitarasa ambao wanabezi kiasili, pia wanalima kiasili ili waweze kutunza nini, kutunza mazingira. Lakini pia tushaambiwa, afisa lishe yuko pale atakwambia saizi mtu anapolima akidili zaidi na masuala ya kisasa, tunafika tunaenda kureduct nini lishe ya kile kitu chenyewe. Sasa tunapoenda kiasili, tunakuwa lishe ya kile kitu haipotei hata kidogo, virutubisho vya ile sehemu vinakuwa kama vilivyo, na mwisho wa siku watu wanapata kitu walichokuwa wafanyaje, wanakitarajia.
Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni kizuri na nimekipenda sana, kwa sababu nikiangalia mimi kitarasa kwa kweli nilikuwa sijaisoma kwa undani sana, lakini baada ya kuona na wenzangu Slow Food wanafanya, kweli nilijaribu kupita kwa ndani niangalie kitarasa kwa nini ina kitu gani. Unga wa kitarasa, kitarasa yenyewe ina vitamini A kwa wingi, ina vitamini B, ina vitamini C na vitamini E. Sasa nikichukulia vitamini A, vitamini C na D, C na E, tuna wazungu wanasema ni antioxidant, yani ni viua sumusumu ambazo hizo sumu ambazo zinatokana na vyakula tunavyokula mwilini ambao ni wanga pamoja na protini. Kwa hiyo ni viua sumusumu. Wanasema zinaenda kurepea zile seli ambazo zimekuwa damage au zimeharibiwa na sumusumu mwilini ambayo inatokana na vyakula tunavyokula. Kwa hiyo nikaona kule, kumbe ina vitu ambavyo ni vizuri hivi, ndio maana tunaendelea kuhamasisha na tuombe tuendelee kuhamasisha matumizi ya kitarasa, kwamba sio kwamba kwa watu wazima tu, hata sio kwamba kwa watoto tu, hata watu wazima pia waendelee kutumia, ambao ni mzuri sana. Kama ni antioxidant basi ni anti-cancer pia.
Kwa hiyo tunaendelea kujengewa uwezo, lakini bado tuna mahitaji makubwa kuendeleza kikundi, kwa sababu kikundi kama hiki ni kikundi kinachoshughulika na masuala ya vyakula. Kwa hiyo katika usindikaji wetu huu unatakiwa tuwe makini sana na tuwe na eneo la kutosha ambalo linaweza kutengeneza vyakula hivi kwa ubora. Na sasa hivi tuna nyumba tumekodisha kama ofisi, lakini ni ndogo, lakini jinsi kadri tutakavyoendelea tunaendelea kujipanua, na tunaomba halmashauri tupe mashine ambaye baada ya kusindika hizi ndizi za kitarasa tuweze kuwa na mashine yetu ya kusaga unga wake pekee, kuepukana na kuchanganya mashine na za watu binafsi na ambazo zimesaga labda vitu ambavyo vina michanga.
Bustani, kuna bustani za mashuleni na bustani za jamii. Kwa hiyo katika miongoni mwetu hapa kuna wanabustani ambazo zinatambulika kama bustani za jamii, lakini kuna bustani za mashuleni ambazo tunaenda kutoa elimu ya masuala ya kilimo hai kwa wanafunzi waweze kufahamu kilimo hai kuanzia wakiwa wadogo, lakini pia waweze kuonja hivi vyakula vya asili ambavyo wazazi kidogo kwa muda wamekuwa ni kama wanawakatili, wanawalisha chipsi, tunaacha vyakula vyetu vya asili. Kwa hiyo tunaanza kuwafundisha kule ili wavidai nyumbani. Kwa hiyo mzazi ukidaiwa na mtoto chakula cha asili usishangae, ni elimu ambayo Slow Food wameitoa. Na kwa nchi nzima garden za Slow Food ziko 48, lakini kwa Afrika ziko 3621. Na mradi mwingine ni huu wa Earth Market. Earth Market ni soko ambalo wazalishaji wanakaa pamoja na wanauza zile bidhaa ambazo ziko hatarini kupotea. Kwa mfano hata hapa tuna Earth Market leo kwa sababu kuna kitarasa. Kama kitarasa ni ndizi ambayo ilikuwa imeanza kudharaulika, lakini kiafya watu walisha wanaweza katuambia ina faida gani. Kwa hiyo ni zao ambalo lina umuhimu na lina haja ya kurejeshwa kulimwa.